Ewe ndugu mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya African Inland Church. Leo ni Jumapili ya mwisho ya tarehe 31 mwezi wa kwanza. Leo tumepata bahati kuweza kutembelewa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima katika kanisa letu la African Inland Church. Twende tukaone mazungumzo yetu na Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, kwanza shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Tumeweza kusikia risala yako kipindi cha ibada.
Ndio.
Umeweza kuzungumza mambo mbalimbali.
Ndio.
Kuna swali moja naomba nikuulize.
Sawa.
Kwa nini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele matukio ya mauaji yanazidi kuendelea kwenye jamii yetu?
Asante sana. Matukio ya mauaji kwenye jamii yetu yalikuwepo toka zamani. Na kama unavyoniona hapa nimeshika mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania wa mwaka 2017-18 mpaka 2021-22. Hii inaonyesha kwamba toka zamani matukio yalikuwepo. Na matukio haya yapo hata kwenye nchi zingine duniani. Ndiyo maana mataifa miaka mingi iliyopita waliazimia kwamba kuwe na mipango hii ya kutokomeza ukatili hasa kwa wanawake na watoto, ndio ambao wanakuwa wanadhurika zaidi. Sasa sababu ni nyingi sana kwa nini yanatokea. Kipindi cha hivi karibuni takwimu zimeanza kuonekana, sasa tunapata takwimu. Ukiangalia mwaka 2019-20 kulikuwa kama na matukio 18,000 yameripotiwa. Hayo ni mafanikio. Watu wasichukulie kama sio mafanikio, maana yalikuwepo ila yalikuwa hayaripotiwi. Nchi zingine zilizofanya tafiti ziliona kwamba kuna hili tatizo, ndio wakaamua kueleza dunia yote na mataifa yote yazingatie hii mikakati. Mwaka 2020-21 yameongezeka kama 2,000 mengine, kama takriban yakafika 20,000. Kwa hiyo ina maana tatizo bado lipo, lakini tumefanikiwa kwa sababu wananchi wanatoa taarifa, kuliko wangenyamaza tusingejua kabisa. Sasa sababu ni nyingi. Kuna sababu za ukatili utokanao na roho ya mtu alivyotengenezwa kuanzia akiwa mtoto kule chini, aliandaliwaje kiroho. Katika kuliona hilo, ndio maana serikali sasa ya Rais Samia Suluhu Hassan mwaka jana kwenye mwezi Oktoba hivi ilizindua Disemba 13 mwaka 2021 ilizindua mpango wa kitaifa wa malezi na makuzi ya watoto ili waanze kulelewa kuanzia chini kule wakiwa katika miaka ya awali, miaka 2.5 3, mpaka wafike huku kwenye miaka 8 au 10. Katika ule mpango tunawaandaa watoto wetu wasiwe ni watu ambao roho zao hazikuandaliwa kiimani, wawe na hofu ya Mungu, lakini kimaarifa ya dunia, yani masomo haya, sayansi, masomo ya jamii na vitu kama hivyo. Hili ni sababu mojawapo ambalo linachangia kuwa na vijana huku ambao hawana hofu ya Mungu kwa sababu hawakuandaliwa toka zamani. Kwa hiyo hapa kuna fakta ya kiimani ya kumcha Mungu na hofu ya Mungu ni visababishi. Lakini baada ya programu hiyo, kuta nyingine itakayopokea hawa vijana balehe. Vijana balehe na wao wataendelea kuandaliwa kuanzia kwenye miaka yao 10 mpaka 18 huko. Lakini sasa sababu zingine ni za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Labda msongo wa mawazo, maisha yamekuwa magumu, watu wengine hawana kazi, hawaoni fursa. Serikali haiko nyuma kuandaa uwezesho wa kundi hili la vijana wazione fursa. Kama utamsikia Mheshimiwa Rais juzi alisema, si kwamba kazi hazipo kama tunavyofikiria, lakini vijana wetu wameandaliwa kuziona fursa. Kwa hiyo katika kufanya hilo ndio maana ameanzisha hii wizara ambayo amenipa niisimamie, tuweze kutafuta fursa za vijana. Lakini kuna magonjwa ya akili yanazidi huku duniani kwa sababu tu ya mabadiliko katika masuala mazima ya kiafya. Haya yanasababisha msongo wa mawazo. Kuna takwimu zilitoka, hazikuwa nzuri sana, zilionyesha, siwezi kuzirudia, sijazikariri, lakini tatizo la magonjwa ya akili nalo ni tatizo lingine. Kwa hiyo ukiyaunganisha haya yote unaweza kuona kwamba tuna kitu inabidi tukifanye. Hatuwezi kukifanya sisi wenyewe kama serikali bila viongozi wa kiroho waweze kuzishibisha roho za watoto wetu kuanzia wakiwa wadogo mpaka wawe wakubwa, wawe na hofu ya Mungu. Lakini hatuwezi kuzimaliza kwa viongozi wa dini peke yake. Kuna jibu la swala la kiuchumi, watu wafanye wapi kazi, watu wazioneje fursa, ili wasiwe wamekaa tu hawajui cha kufanya. Inaleta msongo wa mawazo, unapelekea matatizo ya kiakili, tunazidi kupata maukatili haya. Kwa hiyo tukadhani kwamba ni wakati umefika tuje hapa kanisani leo tuzungumze, tuombe ushirikiano kwa viongozi wa dini wakaunge mkono huu mpango nilioshika hapa wa kutokomeza ukatili Tanzania, na muongozo wao na sehemu yao Wao ni wajumbe kwenye hizi kamati, wawe wajumbe ambao ni aggressive, wanaweza wakadai haki yao ya kutetea wananchi wasiwe kwenye roho hizo.
Sasa Mheshimiwa Waziri, kama waziri mwenye dhamana, je, kuna mikakati gani thabiti ili kuweza kuzuia matatizo kama haya kuweza kutokea?
Aha, sasa ndio narudia tena kwenye maelezo yangu, mikakati thabiti ni pamoja na hii unayoiona hapa nimeishika. Unaona? Mpige picha vizuri. Mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto 2017-18 mpaka 2022, na huu ni mwongozo ambao ukifunua kwenye huu mwongozo utaona kamati zinazohusika kwenye jamii ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, zina wajumbe ambao wako wanaongozwa na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mtaa ule. Ndani yake mjumbe aliyepo mmojawapo ni kiongozi wa dini.
Sasa Mheshimiwa Waziri, tumeweza kuona awamu ya sita sasa hivi wanawake wanapewa nguvu sana kuzidi wanaume. Je, swala hili linaweza kuwa baadaye kuja kuwa na changamoto?
Swali zuri. Wanawake waliachwa nyuma sana. Sio kwamba sasa hivi wanapewa, sio kwamba wanapewa nguvu wawazidi wanaume. Hapana. Wanawake katika historia ya maendeleo wamekuwa ni watu walioachwa nyuma kimfumo, mila, desturi, wakabaki huko nyuma. Lakini ukumbuke ndio wanaolea watoto wadogo kina baba wanapokuwa kwenye mahangaiko ya kazi. Kwa hiyo kinachofanywa hapa na Mheshimiwa Rais ni kuweka mfumo utakaowanyanyua na kina mama hawa, ili hata siku moja baba hayupo, mama akisimama na familia yako analibeba jina la baba. Lakini ukimwacha nyuma, baba naye anaweza akaondoka. Mama amemwacha kwenye mazingira gani? Ndio wao watoto wanashindwa kukaa nyumbani, wanakuwa wa mtaani. Kwa hiyo sio kwamba wanavutwa ili wawashinde kina baba, hatushindani hapa, tunaleta usawa. Ndio maana Mheshimiwa Rais amezindua jukwaa la kizazi chenye usawa, Gender Equality Forum, ili mama na baba katika nyanja na fursa za maendeleo wote wanyanyuke pamoja. Kesho haupo, mama anaendeleza watoto wako.
Sawa Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa majibu yako mazuri sana. Karibu tena siku nyingine kwenye kanisa letu. Asante.
Asante sana. Karibuni tuje tujadiliane zaidi. Mkifika ofisini kwetu pia tutawapa fursa ili muweze kuwaelimisha watu wa kanisa.
Sasa haina shida Mheshimiwa Waziri, asante.